Sikiza vizuri. Haleluya.
Akafanya kazi yake kwa miaka 4. Baada ya miaka 4, Herode na Wayahudi wakapanga njama ya kumuua Yesu, wakijua wanamkomesha, kumbe wanatupatia wokovu.
Sikiza vizuri. Haleluya.
Wakamkamata Yesu miaka 2000 iliyopita, wakamkamata Yesu, wakampiga msalabani, wakamchoma mishale, wakamchoma misumari, wakijua mwisho wa Yesu umefika. Kumbe ni mwanzo wa kupona kwa maisha yako. Kwa kupigwa kwa Yesu maisha yako yamepona. Kwa kusulubiwa kwake sisi tumepona.
Bwana
Yesu asifiwe. Watashangaa kuona waliotesa maisha yako, waliofunga maisha yako, mchana wa leo
watashangaa kuona maisha yako yamefunguliwa. Sema amina iliyoshiba. Can you prophesy? Leo muda wetu, muda mwingi leo nataka nipambane na mashetani. Can you prophesy? Can you prophesy? Can you prophesy? Prayer line. Wanahitaji utabiri, weka mstari wako hapo. I want to prophesy. Usiwe mkubwa sana. Wengine weke mstari hapo. Wengi wengi. Hapa atatoka ibadani leo. Leo hapa atatoka.
Hii tarehe ambayo nimeitaja. Hukumbuki. Kwa sababu katika ulimwengu wa roho, kabla hujamzaa huyu mtoto, una watoto wangapi?
Tatu.
Watatu. Mimba ya huyu mtoto ni mimba ambayo ilikusumbua kupita watoto wote.
Amen.
Au ni uongo?
Kweli.
Eh?
Kweli.
Kwa sababu katika ulimwengu wa roho ninaambiwa hii kitu, mimba ya huyu mtoto ilikusumbua kuliko watoto wako ambao umewahi kuwazaa.
Kweli.
Na kwa nini ilikusumbua? Kwa sababu huyu mtoto hakutakiwa azae. Kuna nguvu kubwa ilitumwa ndani yako.
Kweli.
Na hata mtoto huyu alipozaliwa, kabla mtoto hajazaliwa, redosika redosika redosiparadia venosa sharabata yakadia redosika. Kabla huyu mtoto hajazaliwa, ninaona ukikaa na mama mmoja, kuna mwanamke namuona hapa, halafu huyu mwanamke ninamwona alikuwa anakushauri kwa habari ya mganga wa kienyeji.
Kweli.
Eh?
Kweli.
Umemkumbuka huyo mama?
Ndio.
Alikuwa anakushauri kwa habari ya mganga wa kienyeji. Sasa hivi yuko wapi huyo mama?
Yuko Morogoro.
Yuko Morogoro. Ni nani yako?
Kwa sababu tulikaa mwanamke aliponiacha na mimba mwezi mmoja, huyo mama ndo aliniambia mimi natakiwa
Okay, alikwambia uende akusaidie. Mtoto alipozaliwa, alipoanza kufikisha siku 7, huyu mtoto alianza kusumbuliwa sana.
Kweli.
Eh?
Kweli.
Kweli.
Ndio.
Alipofikisha miezi mitatu, no, mwezi wa kwanza, alipofikisha mwezi mmoja mpaka kufika mwezi wa tatu, mtoto alikuwa na shida ya tumbo sana.
Ni kweli hadi sasa.
Eh?
Ni kweli.
Ni kweli.
Ndio.
Mpaka sasa mtoto ana tatizo la tumbo.
Ndio.
Eh?
Eh.
Kwa sababu katika ulimwengu wa roho, yule mganga alichokifanya ni kuchukua nyota ya kwako na ya mtoto wako. Si kwamba alikusaidia. Na nisikilize vizuri, baada ya kutoka kwa yule mganga wa kienyeji, maisha yako yamekuwa magumu sana, tofauti na mwanzoni yalivyokuwa. Eh?
Kweli.
Kweli. Nataka nikusaidie. Binti huyu nyota yake na ya mwanaye vilichukuliwa wakati alipofika kwa mganga wa kienyeji. Yule mganga akasema anamsaidia, lakini yule mganga hajamsaidia kitu yoyote isipokuwa aliangamiza maisha yake.
Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikusaidie. Mama Sesi, come. Chukua maji haya. 1 2 3 4. Nenda kwenye nguzo ya nne pale. Zungusha duara. Ninyi mko hapo kwa nguzo ya nne, naomba mtoke mara moja. Nisikilize mwanangu. Mungu anaenda kufungua leo na nyota yako inarudi na kibali chako kinarudi, na vinaporudi maisha yako yanaenda kubadilika kuanzia sasa. Yaani kuanzia sasa hivi unapotoka kanisani hapa, maisha yako yanabadilika. Hakutakuwa na tatizo lolote ndani yako wala ndani ya mtoto wako. Nenda kasome pale. I want to pray. Nenda kasome pale. Ukiwa hapo hapo nifuatishe maneno haya. Sema: Baba, katika jina la Yesu, mchana wa leo nimesimama kwenye duara hili ambalo nilifungwa nalo la design kama hii. Yes. Wanamwachia, lazima afunguliwe, lazima akafunguliwe. Ninaamuru enyi majini, enyi majini, enyi majini, enyi majini, enyi majini mliokaa ndani yake. Wewe mganga uliochukua nyota yake, hiyo nyota yake ikaanza kuwaka moto kule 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 iliko. Na wewe jini uliokaa ndani ya mwili wa huyo binti ambaye unatesa maisha yake, kuanzia sasa ukaanze kujivua, anza kujivua. Na naona hadi kwenye mikono umemvalisha pete ili uendelee kumiliki nyota yake.
Anza kujivua haraka.
Jivue, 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 jivue. Nimesema lazima,
sio ombi. Unaongea na Nabii Sebastian, ni lazima, sio ombi, lazima wache maisha yake. Anza kuachia, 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 anza kuachia.
Eh?
Kwa nini umekuja kusema?
Eh, ulitaka nini?
Mtoto wake tunamtaka, wakati hata juzi ameonyeshwa ndoto na kwamba huyo mtoto alipoamka amemkuta yuko mazingira tofauti. Kwa nini amekuja kusema? Na kwa nini anataka kuja kusema?
Wewe ni nani kwanza? Tujuane kwanza. Tujuane kwanza. Wewe ni nani?
Mimi nataka uzao wake.
Unataka uzao wake. Upeleke wapi? Upeleke?
Kuhusika.
Kuhusika? Unafaidika na nini sasa? Eh? Ah, musika. Sehemu husika ndio upeleke. Wapi huko? Wapi? Angani. Ah. Ndio wafalme wa Uajemi unawapata leo. Nilikuwa nawatafuta sana. Sikiliza. Mtu anasali kwenye kanisa hili, hakuna jini lenye mamlaka ya kumtesa wala mamlaka ya kufanya chochote ndani ya maisha yake. Haya, anza kumwachia.
Anza kumwachia katika jina la Yesu kuanzia sasa. Anza kumwachia katika jina la Yesu kuanzia sasa. Mwachie, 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 achilia, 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 achilia.
mwachie hapo.
Achilia, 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 achilia. Achia, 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 achia. Mwache, mwache huru, mwache huru, mwache huru, mwache huru, mwache huru, mwache huru. Katika jina la Yesu. Ondoka, ondoka ndani yake, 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 ondoka ndani yake. Katika jina la Yesu. Toka, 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 toka. Katika jina la Yesu. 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 Toka ndani yake. Kuanzia sasa.
Usiwe tena. Kwa damu ya Yesu. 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 Kuanzia sasa.
Yote mamlaka tena ndani yake. Katika jina lipitalo majina yote. Jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Bwana Mungu aliye hai.
Amen.
Binti amka, Mungu amefungua. Shangilia Bwana Yesu. Shangilia tena Bwana Yesu.